Watumwa, bali nyie ni marafiki wa Baba kuanzia sasa, kwa sababu mmeyasikia yale yote niliyosikia kwa Baba. Maanake alikuwa anawaambia mmetakaswa kwa neno ambalo mmelisikia. Utakaso huo umesababisha nafasi ya kitumwa kuondolewa kwenye maisha yenu. Ghafla mmeingia kwenye nafasi ya kuitwa marafiki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kitu gani? Mungu anapotupa nafasi ya kukaa kwenye nyumba yake, Mungu anapokupa nafasi ya kufikiri neno lake, Mungu anapokupa nafasi ya kusikia neno, maana yake kitu cha kwanza Mungu anachofanya anakutakasa kwa kweli, kwa sababu neno lake ndio kweli. Alafu kitu cha pili Mungu anachokifanya, anakubadilishia nafasi. Unatoka kuitwa mtumwa unakuwa rafiki kwa sababu ya utakaso wa neno la Mungu ambalo umelipokea. Lakini condition Yesu anasema, anasema mmesikia yale yote niliyosikia kutoka kwa Baba. Mmesikia yale yote, hamjasikia nusu, hamjasikia robo, hamjasikia mambo baadhi, mmesikia yote ambayo nimeyasikia kutoka kwa Baba, yale yote ambayo ananifanya Kristo nikae kwenye kiti cha enzi cha Mungu, nitawale vitu vyote. Hayo mambo nimewaambia kwa sababu nafasi nilionayo Kristo, mimi ni rafiki wa Baba, mimi ni mmoja kwa na Baba, kwa sababu nimesikia yale Baba ambayo amesema, yamenipa nafasi ya kukaa, si tu mtumwa. Kwa hiyo ninavyoongea na ninyi, ninawafundisha neno, ninawafundisha kuyasikia yale ambayo ameniweka kwenye nafasi, ili na ninyi muhamishwe kutoka kwenye nafasi ya kitumwa muingie kwenye nafasi ya kirafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapolisikia neno la Mungu lazima tuwe na heshima, lazima tuwe na adabu, lazima tujiandae, kwa sababu sio tu kitu ambacho tunakisikia kitusaidie kwenye biashara, sio tu kitu ambacho tunakisikia kitutoe kuzimu. Hapana, ni kitu ambacho tunakisikia ili tuwe na ushirika na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni jambo la kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo mengi ambayo tunaweza tukawa nayo, tunakuwa na maandalizi yaliyo makubwa. Kama kuna harusi ya mtoto wako, maandalizi yanafanyika miezi 6 mpaka unakonda. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unakonda, mpaka unakuwa na madeni kwa sababu ya maandalizi ya harusi. Okay, labda mtoto wako aolewe, labda tu unaenda kwenye harusi ya jirani yako, utakuwa na masaa kama 3 ya kujiandaa kwa wadada. Bwana Yesu asifiwe sana. Masaa 3. Lakini utakuwa labda na mwezi wa kutunza hela ili uvae sare ya kikundi. Hayo yote ni maandalizi. Na inawezekana ukikosa nguo ya kuvaa sare hautaenda kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni maandalizi ambayo unafanya kwa ajili ya siku moja, sio siku kwanza, kwa ajili ya masaa 6. Tunataka saa 12 mpaka saa 6, kwa ajili ya masaa 6 ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandalizi ambayo unayafanya. Kwa nini? Kwa sababu kipo kitu ambacho nakitazamia. Lakini mtu anapofanya maandalizi ya kulisikia neno la Mungu, alikuwa hana mpango wa kuja kanisani Jumamosi, hakujipanga wiki nzima kuja kanisani. Kwa hiyo akiinuka tu asubuhi anasema leo nenda kanisani. Hakuna maandalizi yoyote ambayo ameweka ndani yake kulipokea neno ambalo linabadilisha maisha yake milele, sio kwa masaa 6. Tunaelewa na watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ninakuonyesha umuhimu wa kujiandaa kulipokea neno la Mungu ambalo halibadilishi tu watoto wako, ambalo halibadilishi tu Tanzania, ambalo halibadilishi tu dunia, bali lenyewe liliifanya dunia kuwepo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna maandalizi kwenye kulipokea hili neno, siku zote utaishi kwenye maisha ya kitumwa ukijua kwamba ni rafiki wa Bwana. Lakini Yesu Kristo anapoanza kuachilia mausia kwa kanisa, Yesu Kristo anapoanza kulifundisha Kanisa kutoka kwenye nafasi ya kitumwa, manake lazima alifundishe kuwa na maandalizi ya kupokea nafasi. Na maana anaagiza wanafunzi, anasema wafanyeni mataifa wote wawe wanafunzi. Hakuna haja ya kuwa mwanafunzi kama unajua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kama mwalimu hajui, lakini mwanafunzi siku zote huwa anaamini mwalimu wake anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayelala hebu amke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi anaamini mwalimu wake anajua, sio kwa sababu mwalimu anajua, lakini kwa sababu ya cheo ambacho mwalimu tayari anaitwa ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jina mwalimu maana yake ni mtu ambaye anajua. Na ndio maana hata Wayahudi walikuwa wanamuita Yesu mwalimu kwa sababu kuna mambo aliwachallenge, kuna mambo aliwachanganya, wakasema huyu ni mwalimu kwa sababu anajua kuliko sisi, kwa hiyo inabidi tuwe wanafunzi. Kwa hiyo Yesu anaposema wafanye mataifa wawe wanafunzi, manake mataifa hawajui, manake kanisa lina ujinga ndani yake, kanisa halina ufahamu. Kwa hiyo ni lazima likae kufundishwa na Kristo. Sasa hata mtoto mdogo wa nasari tunapompeleka shule, unamuuliza umebeba daftari, umebeba begi, hebu paka mafuta vizuri, vaa, funga viatu kamba. Mzazi unamwandaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi sana unapokuja kulisikia neno la Mungu ambalo hilo anasema neno la Mungu ni kali kushinda upanga wenye makali kote kuwili, ambao linaweza kutenganisha nafsi na roho. Wewe unasema tu na roho na nafsi, hujawahi kuiona nafsi yako, hujawahi kuiona roho yako. Lakini hilo neno la Mungu ambalo unasema unaliamini lina uwezo wa kuitenga nafsi na roho ambayo wewe huifahamu. Si tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la ajabu kama tutalichukua neno la Mungu kama mchezo mchezo wa namna fulani. Neno la Mungu ni zaidi ya jambo lolote ambalo tunaweza tukafikiri. Neno la Mungu ndio ambalo linanifanya niongee. Biblia inasema hivi, na Mungu akampulizia mwanadamu pumzi akawa nafsi hai. Pumzi ambayo Mungu alimpulizia mwanadamu inaitwa neshama Kiyahudi. Neshama ni roho wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhai wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya kwangu mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pumzi ya mwanadamu sio ya mwanadamu, bali ni Mungu ameifanya ndani ya mwanadamu. Unapokuja kanisani, hauji kujifunza tu kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Hauji kujifunza tu kwa habari ya kitu ambacho Yesu amefanya kwenye maisha yako ya sasa. Hapana, unakuja kujifunza maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Unapojifunza kitu kama hiki, ni lazima uwe na heshima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na maandalizi. Unajiandaa, naenda kusikia neno la Bwana. Nimetoa mfano asubuhi, nikasema kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, miezi 9 imefika, ghafla uchungu ukamwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na uchungu ulipomwanza akapelekwa hospitali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa sababu ili mtoto azaliwe lazima mfuko wa maji upasuke, si ndivyo watumishi wa Mungu? Si ndivyo? Sasa uchungu kukamate, alafu mfuko wa maji hujapasuka, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua wote sio wamama, lakini wamama wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni sawasawa na Mungu ambapo anaandaa kanisa kupokea neno ambalo litatengeneza roho zao kumfikia yeye. Kanisa linatamani kujifunza, maana yake uchungu tayari umeachiliwa ndani ya kanisa. Ni sawasawa na mama mwenye uchungu wa kwenda kuzaa, lakini mfuko hujapasuka, mtoto hawezi akatoka. Maana yake kanisa linatamani kusikia neno, lakini halina maandalizi ya kupokea neno. Maana yake linateseka katika kila aina ya mafundisho, linateseka kwenye mapokeo, kwa sababu ndani ya kanisa moyo unawaka, unasema kuna kitu kina misi ndani yangu, kuna kitu nakihitaji kwenye moyo wangu, kuna kitu natamani na moyo wangu najua. Yesu anasema heri walio maskini wa roho, heri Walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Mtu aliye maskini wa roho, maana yake ana njaa ya kitu fulani, ana uhitaji wa kitu fulani. Sio maskini wa mali, ni umaskini wa uhitaji. Ndio maana anasema heri walio maskini wa roho, heri walio maskini wa roho. Maanake rohoni kwako kuna kitu kimepungua. Tunaposema mtu ni tajiri, maanake anavyo vitu na kuzidi, anaweza akawapa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema mtu ni maskini, maanake kuna jambo ana uhitaji nalo. Tukisema wewe ni maskini wa maarifa, maanake una maarifa. Tukisema wewe ni maskini wa nguo, maanake una nguo. Tukisema wewe ni maskini wa fedha, maanake una fedha. Unaweza ukawa ni tajiri wa maarifa lakini ni maskini wa nguo. Unaweza ukawa ni tajiri wa fedha lakini ni maskini wa hekima. Maana yake unahitaji, una upungufu ambao unahitaji. Maana Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana yake hawa watu, kama ambavyo unawaza biashara yako, Bwana nifanyeje ili nichomoke kiuchumi? Usiku mchana unapotembea unawaza kwa sababu una uhitaji. Yesu anasema heri walio maskini wa roho. Maana yake hawa watu usiku mchana wanapotembea, wanapolala, wanawaza neno la Mungu, watalipataje neno la Mungu lifunuliwe ndani yao. Maana ndio maana anasema maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa Mungu haupokelewi bila ufunuo wa neno. Maanake walio maskini wa roho usiku mchana, wanapolala, wanapoamka, mawazo yao ni neno la Bwana. Maana yake wana maandalizi. Na ndio maana kama mtu ni maskini na anahangaika na biashara, anafanya hivi biashara ziende, siku akaja kupata mtaji, namkamatia Dar es Salaam, atafika mbali ghafla, kwa sababu ndani yake ana mipango, ila hajapata kitu cha kumwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ile mipango ni maandalizi, ile mipango ni maandalizi, ile mipango ni maandalizi. Mtaji unapokuja, kwa sababu huyu mtu ana mipango, ni lazima tutamsikia yupo juu. Ndivyo ilivyo kwa Yesu, anasema heri walio maskini wa roho. Tangia Adamu ametenda dhambi, watu walikuwa maskini wa roho. Akaja Ibrahim alikuwa ni maskini wa roho, akaja Musa alikuwa ni maskini wa roho, wakaja waamuzi walikuwa ni maskini wa roho, wakaja manabii walikuwa ni maskini wa roho. Kristo anapokuja anasema nimekuja kuishibisha njaa yenu. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana yake hawa watu wamekaa kwa muda mrefu kwenye maandalizi ya kupokea mtaji wa biashara. Mungu Yesu Kristo anapokuja anakuta watu ambao tayari they are already prepared, yaani watu wamekwisha jiandaa kupokea neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani mtu mmoja hapa awe maskini wa roho ili ufalme wa mbinguni uwe wa kwake. Natamani mtu mmoja awe maskini wa roho ili Yesu Kristo afunuliwe kwenye maisha yake. Natamani mtu mmoja awe maskini wa roho ili kama Biblia inavyosema Bwana anamwachilia Roho Mtakatifu bila kipimo. Roho Mtakatifu achiliwe ndani yako bila kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani mtu mmoja awe maskini wa roho. Biblia inavyosema katika kitabu cha Malaki, katika siku za mwisho roho ya Eliya itakuja. Roho ya Eliya ni roho ya maombi, ni roho ya intercession, ni roho ya maombolezo. Mungu anaposema roho ya Eliya itakuja, maana yake watakuwepo watu ambao wanaomba masaa 24, ambao wanaomba masaa 12 mfululizo, ambao wanafunga na kuomba kwenye madhabahu ya Bwana. Ninatamani ya kwamba Mungu anaposema roho ya Eliya, awepo mtu mwenye kiu ambao hiyo roho itamkuta akiwa na maandalizi. Kristo anasema hamtajua siku wala saa, lakini kaeni.